Na mtazamaji wa Gift Online TV, tumekutana tena hapa kwa siku hii ya leo kuweza kujadili chai na maisha vema kabisa, vizuri zaidi. Sikukuu zinakaribia hapo, nadhani watu watakuwa wameshaanza kujiandaandaa. Kwa wale watoto nadhani washaanza kulilia lilia nguo, lakini ipo hivyo moja kwa moja. Karibu ndani ya chai na maisha, mtazamaji wa Gift Online TV. Kumbuka tutakuwa nami Tobias Kisima, lakini nitakuwa naye Esther Mamkwe, hakikisha kwamba tunakusogezea vyote vile ambavyo vimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho nakitizama ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Na unavyo subscribe tu unakuwa kwanza kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Esther, habari za wakati huu?
Salama, sijui kwa upande wa kwako.
Mimi niko poa kabisa.
Yeah.
Vipi sikukuu, umeshajiandaa?
Yeah, sikukuu nimejiandaa vema kwa sababu maandalizi ni kwenda kanisani siku ya kesho, siku ya Jumapili, pia siku ya Jumatatu.
Ndio. Sawa, mapochopocho nini shaandaa mazingira, maana sokoni wapata shikika Jumamosi.
Yeah. Hayo ni uhakika tayari.
Tayari?
Eh,
Sawa sawa. Moja kwa moja nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania, sijui kwa upande wako.
niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini nipo pia na gazeti la Mwana Halisi kwa siku hii ya leo.
Sawa, haya ndio magazeti ambayo yametufikia kwa siku hii ya leo hapa studioni. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo gazeti hili litatuletea mada ya leo kuhusiana na CAG afukunyua madudu mapya. Tutaweza kukujuza yote hayo vema kabisa vizuri zaidi pale mwisho tutakapomaliza magazeti yote.
Okay.
Moja kwa moja nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema sababu tatu ACT kushiriki uchaguzi, Zitto awaita G55. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema namna safari ya Nyamo Tuhanga ilivyohitimishwa, ni majozi ndiyo yalitawala nyuso za viongozi, wafanyakazi, familia, ndugu, jamaa na marafiki waliokusanyika mjini Bunda mkoani Mara katika maziko ya mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Ipo hivyo. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Okay.
Moja kwa moja habari nyingine hapa inasema CAG afukunyua madudu mapya, ndio habari ambayo tutaweza kuijadili vyema kabisa vizuri zaidi kuhusiana na swala hilo. Habari nyingine inasema vipaumbele 14 bajeti TAMISEMI 2025 2026. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nikitizama kurasa za nyuma huko kwenye gazeti hili linasema wanne wabeba hatima Simba, wanne wapi? Kamata gazeti hili uweze kupata undani wa taarifa hii. Habari nyingine inasema Yanga Azam za kwepana kombe la Muungano. Yanga Azam za kwepana kombe la Muungano. Habari hii pia utaipata katika nyuma kabisa mwa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nimetia nukta kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Sawa, mtazamaji, endelea kututazama, endelea kutufuatilia kwenye kipindi hiki cha Chai na Maisha. Channel ni Gift Online TV. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anaweza kusema Zitto awaita ICT waliokosa vyama vya kuwavusha. Hii ni ukurasa wa 17. Lakini ripoti mpya CAG afukua makaburi, aliibua upya sakata la uchotaji mabilioni ya kaunti ya Tegeta, aingiwa na wasiwasi hesabu za hasara Kariakoo. Vikundi hewa 851 vya lamba mabilioni, ununuzi nje ya mfumo, tiba mbadala janga nchini. Hii ni ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Lakini nukuu ya kwake CAG Charles Kichere ameweza kusema malipo hayo ya dola za Marekani milioni 148 bilioni 389 yaliyotokana na matumizi mabaya ya fedha zilizohusiana na akaunti ya Tegeta ambayo awali ilianzishwa kwa ajili ya kuwezesha malipo ya gharama za umeme. Hayo ndio aliyowezwa kwa kuandikwa hapa, maana imeandikwa afukua makaburi. Hiyo ni ukurasa wa pili pamoja na watatu. Lakini ukurasa wa 18 ameandika NMB miti milioni ni mradi wa kuigwa na upandaji miti. Ukurasa wa 16 azikwa Biteko ataja alichoacha kwa TANESCO. Huyo ni mkurugenzi wa TANESCO aloweza kufariki kwa siku ya juzi. Lakini pia ukurasa wa 5 ni zipa fursa tele zaja katika kongamano uwekezaji Pemba.
Hiyo ni ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 5 pia inaweza kuandika Wasira atamba CCM haitegemei jeshi la polisi kushinda uchaguzi. Na TAMISEMI yaja kivingine na fungu la ujenzi 2025-2026. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amewasilisha bungeni mapendekezo ya mapato ya matumizi ya shilingi trilioni 11.78 kwa mwaka 2025-2026 na sehemu kubwa ya bajeti imeelekezwa kwenye kuboresha miundombinu, afya, elimu, huku mji wa Dar es Salaam miundombinu yake kuendelewa kukarabatiwa. Hii ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 24 kwenye habari ya michezo umeandika Simba tutaleta heshima pamoja na furaha. Nikitia nukta hapo. Nikiendelea na gazeti la Mwanahalisi ameweza kuandika Tundu Lissu ka la moto, malalamiko Chadema yakipata usikilizwaji na jumuiya za kimataifa, kuna uwezekano dunia kutotambua uchaguzi mkuu ujao na matokeo yake. Kitendo hiki kitakimbiza uwekezaji, kitasababisha mataifa ya kigeni kutokushirikiana na sisi kibiashara, na hivyo taifa litarudi kwenye kifungo kile kile alichokiacha Magufuli. Hii ni nukuu ya kwake Lissu na huu ni ukurasa wa pili. Lakini tukiendelea ukurasa mwingine wa 6, COVID-19 watoswa. Hii ni nukuu ya kwake Halima Mdee, anasema taarifa kutoka kwa baadhi ya maofisa serikalini na watu walio karibu na wabunge hao walisema tangazo la kuanzisha mchakato mapema ni mwiba mwingine dhidi ya wabunge hao. Lakini anaweza kuandika hapa, Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kuwatosa wabunge 19 aliowatumia kwa miaka 5 huku wakiwa wamefukuzwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikinukuu hapa, hatua ya chama tawala kuanzisha mchakato wa kupata wagombea wake kabla ya bunge kuvunjwa imefunga milango kwa waliotaka kubaki bungeni. Ukurasa wa 8, naibu waziri awapiga shoti wa bunge. Ukitaka kufuatilia shoti ya namna gani, fungua gazeti la Mwanahalisi ukurasa wa 8. Lakini ukurasa wa 16 ni hatuna fikra za kuvunja muungano Othman. Miezi miwili tangu Othman Masoud atoe tamko la kukusudia kuomba ridhaa ya chama cha ACT Wazalendo kugombea urais wa Zanzibar anadhihirisha. Hii ni ukurasa wa 16. Lakini tugeuza gazeti hili kwa upande wa pili, Mwanahalisi michezo, mkiwadharau imekula kwenu. Mkiwadharau akina nani? Fuatilia gazeti hili la Mwanahalisi michezo ukurasa wa 20, utaweza kujua nani wakidharaulika itakula kwenu. Endelea kufuatilia gazeti hili. Hapo nimetia nukta.
Sawa, mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho nakitizama kwa sababu utazidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV.
Okay.
Kwa siku hii ya leo tutajadili mada inayosema CAG afukunyua madudu mapya, baini shilingi trilioni 1.4 za tozo zilizokusanywa na TRA, wizara haikuzifikisha kwa wakala.
Ndio.
Lita milioni 14 za mafuta zatoweka, ucheleweshaji malipo miradi ya mikakati janga jipya nchini, ahofia ripoti zake kutojadiliwa. Bariki undani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Moja kwa moja ni kutokea kule Dodoma ambapo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imeeleza kuwa shilingi trilioni 2.59 za tozo mbalimbali zilizokusanywa kupitia mamlaka ya mapato Tanzania TRA hazikupelekwa katika taasisi husika. Na CAG alisema katika ukaguzi wake kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ulibaini kuwa jumla ya shilingi trilioni 14 zilizokusanywa na TRA kwa niaba ya bodi ya mfuko wa barabara RFB, wakala wa nishati vijijini REA, mfuko wa taifa wa maji NWF na mfuko wa reli kisha kuhamishiwa Wizara ya Fedha. Hata hivyo, Wizara ya Fedha ilihamisha shilingi trilioni 1.44 pekee kwenda mifuko hiyo husika, hivyo salio la shilingi trilioni 1.14 sawa na asilimia 44 ya jumla na fedha zilizokusanywa haijapelekwa Kwenye mfuko husika. Na ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni siku ya jana inaeleza kuwa kutowasilishwa kwa kiasi chote cha makusanyo ya tozo na ada za mafuta kumevunja matakwa ya katiba na kudhoofisha uwezo wa mifuko na wakala kugharamia miradi ya maji, barabara, reli na umeme vijijini. Hali hii imesababisha kuchelewa kwa maendeleo ya miundombinu na kupunguza ufanisi wa utekelezaji wa miradi. CAG Charles Kichere alisema jambo hilo ni kinyume cha ibara ya 135 kifungu cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kuwa fedha zilizotengwa kwa madhumuni maalum hazipaswi kuingizwa katika mfuko mkuu wa serikali. Kionyesha hapa baadhi ya shilingi 1 trilioni 14 trilioni hazijapelekwa kwa wahusika, wakiorodhesha mfuko wa taifa wa maji NEWF shilingi bilioni 87.47, wakala wa nishati vijijini REA shilingi bilioni 148.4, mfuko wa reli RF shilingi bilioni 264.45, bodi ya mfuko wa barabara RFB shilingi bilioni 648.38. Ipo hivyo moja kwa moja.
Sawa, lakini pia tukiangalia kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii wameweza kuandika kuhusiana na hicho hicho ambacho kinazungumzwa kwenye gazeti hilo la Mwananchi. CAG afukua makaburi, aibua upya sakata la uchotaji mabilioni akaunti ya Tegeta, ingawa na wasiwasi hesabu za hasara Kariakoo, vikundi hewa 851 vya lamba mabilioni, ununuzi nje ya mfumo, tiba mbadala janga nchini.
Ndio.
Kwa hiyo tumeweza kuona vitu ambavyo vimeweza kuorodheshwa ni vingi na fedha ambayo inaenda kutumika bila ratiba muhimu au bila msingi ambao umewekwa.
Ndio.
Hapa tumeona wanazungumzia kuhusiana na soko la Kariakoo, lakini pia kununua mfumo, ununuzi nje ya mfumo, lakini pia tiba mbadala bado ni janga hapa nchini.
Ni vyema kabisa wanavyowasilisha basi zikapelekwa sehemu husika, kwa sababu TAKUKURU hiyo nayo ipo, kazi yake ni kuweza kusaidia kwamba hela isiweze ikaenda kinyume na jinsi ambavyo imewekwa.
Kwa katika kusaidia.
Kwa hiyo ni vyema kaweza kufuatilia na kuweka utaratibu kwa sawa ili wananchi waweze kupata yale mahitaji muhimu, miundombinu, barabara, maji na kadhalika, ili ije kuweza kuwasaidia wananchi katika majukumu yao ya kila siku.
Ya katika jamii. Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Tukutakie tu sikukuu njema ya Pasaka, heri ya Pasaka. Endelea kufurahi, endelea kuenjoy wewe pamoja na familia yako, rafiki yako, lakini kubwa kuliko usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia. Kama wewe tayari, tukwambie tu shukrani, basi mkumbushe jirani yako ili wote mwe katika familia moja ya Gift Online TV. Tukutakie tu weekend njema na kwa heri.